Umethibitisha kwamba umekutwa na maambukizi ya virusi vya CORONA. Taarifa hizi zikoje?
Nilipima baada ya kuona mizunguko mingi kwa makundi mbalimbali ya watu, nikafikiri huko nyuma sasa kama siku chache zilizopita, na matokeo yamekuja yameonyesha hivyo kwamba nimeambukizwa, japo mimi sina dalili yoyote, lakini kama umeambukizwa ni vizuri unajua, alafu unaanza kuchukua hatua zile za muhimu sasa za msingi, yani kwa mfuatano kama vile kujikwamua na sio kufanya kawaida. Kuamka asubuhi, unaweza kufanya mazoezi, unaweza usifanye, unaweza ukanywa hiki, unaweza usinywe. Kwa hiyo mimi nimefikiri kwamba ni vizuri kujua hali yangu, kwa sababu mimi nakutana na watu wengi, nisiwe sababu ya kuambukiza. Bila shaka mimi nimeambukizwa, sasa nimejua, na sasa mimi nisiwe sababu ya kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo nikawa nimepima, nimejua hali yangu, na hata kabla sijajua hali yangu siwezi kujua sasa niliambukizwa lini, wapi na nini, lakini nafikiri ni kitu kizuri kujua na kuwatia watu moyo kwamba wapime, wajitambue, wajitunze. Tunavyoona taarifa mbalimbali zinaonyesha kwamba watu wanaofanikiwa kujua mapema na kujitunza wanaweza kufanikiwa kupona. Sasa hiyo ni kazi ya uhai ya mtu mwingine, lakini mimi kama mwanadamu nifanye jukumu langu la kujikinga, kujitambua na kuwasaidia wengine kujitambua.
Watanzania wengi wamekuwa wakichukulia mzaha jambo hili na kuona kama vile virusi vya CORONA ni jambo la mzaha. Wito wako kwa Watanzania ni upi?
Tusichukulie mzaha, ipo. Mimi ndo nakwambia sasa nimepata na nimepima mwenyewe bila kuwa na dalili, na nikaendelea na shughuli kama kawaida mpaka matokeo yalipotoka, na naambiwa hivyo, nikamwambia daktari sawa tu, labda nita panic au nini. Kwa hiyo ni vizuri kujua, wasichukulie mzaha, lakini pia wasichukulie hofu. Hakuna mzaha, hakuna hofu.
Mheshimiwa, umesema wewe hujui uliupata wapi na lini. Sasa hilo kwa maana yake wewe utakuwa umejiweka karantini mpaka pale utakapokuwa umepona. Shughuli za mkoa najua zitakuwa zinaendelea, lakini pia mapambano dhidi ya virusi vya CORONA na vyenyewe zitakuwa zinaendelea, kwa sababu tukiangalia Kilimanjaro pia ni lango la kutoka mpakani kutoka nchi ya Kenya kuingia Tanzania. Labda shughuli sasa za mapambano dhidi ya CORONA, nani sasa atakuwa anazisimamia hasa hasa, ama utakuwa unaongoza mkoa ukiwa umekaa karantini?
Kwa sababu kuna watu wanatambua wakati imekwisha kuwa imechelewa, na mimi nimefanya tu kama kutaka tu kujua baada ya kuona hii mizunguko kama nilivyokuambia. Hata sasa tangu nimepima, mganga mkuu wa mkoa akaniambia na kuomba, kwa sababu umeamua kupima, huenda una hiki kitu, pumzika tu. Kwa hiyo nimepumzika kama siku mbili hivi tatu sasa hivi za kazi, na kazi inaendelea, nafanya siasa asubuhi. Sasa hivi sana ni mafuriko. Tuko kwenye mafuriko zaidi. Hii ya CORONA tulishahamasisha sana kwa bahati nzuri, na kwa hiyo ninapata mrejesho kutoka kwa wakuu wa wilaya na hasa wale ambao maeneo yao yana mwingiliano mkubwa. Tunazungumza, tunapeana maelekezo, lakini pia sasa ikishafahamika, kwa mfano sasa ndio leo imetoka rasmi, tutaweka utaratibu sasa kuanzia kesho, tutaweka utaratibu wa kazi iwe namna gani.
Okay, mimi nikushukuru sana kiongozi Mama Anna Mghwira. Nadhani tutakuwa tunapeana taarifa kuhusiana nini hasa kinaendelea huko mkoani Kilimanjaro.
Asante sana.
Asante na pole pia.
Asante.
Ili kupata taarifa zetu, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo mbele. Asante.